Risala ya mahafali ya wanafunzi wa Kiislamu wa kidato cha nne kwa mgeni rasmi tarehe 5 wa mwezi wa 10 2024. Ndugu mgeni rasmi, ndugu makamu mkuu wa shule, ndugu mashehe mliohudhuria, ndugu walimu na viongozi wote na wahitimu wote, wageni wote waalikwa, Bwana, itifaki imezingatiwa. Wa idha huyitum tahiyatan fahayu ahsana minha au rudduha inna Allaha ala kulli shay'in hasiba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ifuatayo ni historia fupi ya shule yetu. Mwaka 2007 chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu Ali S. Njoka akisaidiwa na walimu wake wanne, na tangu SAKU ianzishwe mpaka sasa ina miaka 17, na haya ni mahafali yake ya tano katika upande wa idara ya malezi ya dini ya Kiislamu. Idara hii imeanzishwa mwaka 2012 ikiongozwa na mwalimu Mahmud Shambe akiwa kama muasisi mkuu. Kwa juhudi zake alifanya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kuingizwa rasmi kama somo la kufundishwa madarasani na kufanyiwa mtihani wa taifa mnamo mwaka 2017. Aidha, kabla ya hapo lilikuwa likifundishwa siku ya Jumatano katika kila wiki na walimu wa kujitolea, lakini kwa umoja wa walimu hawa walifanya somo hili kuimarika na kufundishika katika ratiba ya vipindi shuleni. Dini ikiwemo taaluma katika somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu imekuwa somo tegemewa katika mwaka 2021 limekuwa na somo la Kiswahili katika mitihani ya ndani na hata ya kitaifa kwa miaka 4 mfululizo, na hii inatokana na uwajibikaji Masalanga na Madam Mariam Rajab wakiwa ndio wakuu wa idara hii, kushirikiana na walimu Abdallah Mgomba, Abubakar Salum, Semeni Makame, Halima Johari, Viwe Hamadi, Sharifa Khatib Geto. Lakini pia katika upande wa nidhamu, idara imefanikiwa kuwalea vijana katika misingi sahihi ya dini yao ili wamjue Mola wao na waende kuwa waadilifu na mifano bora ya kuigwa katika jamii zao. Ndugu mgeni rasmi, kama ijulikanavyo, changamoto mbalimbali zikijitokeza katika idara zinapelekea idara kutofikia lengo kuu la maendeleo yake. Miongoni mwa hizo ni upungufu wa walimu, uhaba wa vitendea kazi vya kujifunzia kama vitabu na kadhalika. Maisha.